Kubwa.
CCM oye! Kwa jina naitwa Donald Alfred Kaduma, ni mwanachama wa CCM na napenda sana CCM.
CCM oye! CCM juu!
Juu!
Kwa majina naitwa Rukia Ali, ni mwanachama mpya kabisa CCM. CCM oye!
Wakina baba Shumata. Shumata. Wakina baba Shumata. Shumata. Kwa majina naitwa Amina Mkua, mimi ni mwanachama mpya wa CCM, lakini CCM ndio imenilea na imenikuza mpaka hapa nilipofikia. Na Magufuli ndio rais wangu ninayempenda. CCM oye!
CCM oye!
Oye!
Kwa majina naitwa Farida Ibrahim, naipenda CCM na ni mwanachama mpya wa CCM. CCM oye!
Oye!
CCM safi!
Safi!
CCM safi!
Safi!
Ah, kweli hakuna kama Magufuli.
Kabisa.
Kubali CCM.
Oye!
Kwa majina naitwa Andrew Kifaru.
Asante bwana Kifaru. Kifaru.
CCM hoye!
Oye!
Kwa majina naitwa Petronila Richard Matoo. Nimependa ufanisi wa CCM, nimeamua kujiunga na CCM.
Safi!
Tuko pamoja.
Asante.
Karibu sana. Tupige kazi.
Karibu.
Kwa majina naitwa Doris Mtua, mimi ni mwanachama mpya. Kwa kweli nimesikia raha sana kuzalia upya, maana naona nimebadilika, kama kila kitu nilikuwa nimepungukiwa. Lakini sasa CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Kwa majina naitwa Consolata Antoni. Mimi nilikuwa Chadema ila nimerudi CCM.
Na karibu bwana. Karibu sana bwana Mr. Salu. Karibu sana.
CCM oye!
Oye!
Magufuli oye!
Oye!
Kwa jina naitwa Salum Rashid, maarufu jina Mloka. Nimeamua kurudi nyumbani. Maana nilipotea. Nikaona huko nilikokwenda kuna miba, kuna sumu. Huko nilikokwenda kubaya sana. Kuumiza kichwa kila siku, kila naumiza kichwa. Leo hili, kesho hili. Leo hii bwana, nirudi kwa baba na mama. Nawashukuru kwa kunipokea. CCM oye! Nimerudi na kwa nguvu zote nimerudi nyumbani kuona wazazi wangu. Na mapambano yanakaribia. Nafikiri wengi wananijua. Sasa mimi nasema hivi, tumeshapata mwenyekiti wa serikali za mitaa, tumeshapata diwani kama tunavyojua, na Magufuli tunaye tena.
Asante sana.
Karibu mjomba Mkude.
Sasa hivi.
Karibu sana bwana.
Mimi nasema siwezi kusema mengi sana, lakini tunataka tuyaone, tuwafanye kazi kipindi cha uchaguzi. Ndio hapo mtaelewa kwamba tumerudi kazini.
CCM oye! Bado jamani, kwa heshima na taadhima tumpe tumsikilize aliyekuwa mstaafu mstahiki meya aongee naye machache. Jamani, tumejifunza siasa, lakini nimejifunza siasa pia kupitia kwake. Ni mmoja ya kijana ambaye nilikuwa na mchallenge sana. CCM oye! Alipokuwa lakini pia nimejifunza vingi kutoka kwake. Leo hii niko imara na wazee wangu. CCM oye! Naomba nimkaribishe ndugu Charles Kuyeko. Karibu sana uongee na wanachama wa chama cha
Karibu baba, karibu kwako.
Tumekutegemea baba.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mheshimiwa, kama sikosei, ni katibu wa halmashauri ya kamati ya siasa ya wilaya na viongozi wenzake, viongozi wa tawi, Mheshimiwa Likokola, nimefurahi sana kukuona hapa na wanachama wengine wote wenzangu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Asifiwe tena.
Amen.
Ninao furaha sana kuwa pamoja na ninyi leo.
Amina.
Na nasema leo ni siku ya kipekee sana kwangu. Niseme tu kwamba mimi ni mtu ambaye najitambua.
Kweli.
Mtu ambaye najitambua kwa sababu kuna usemi unaosema kwamba adui kama huwezi kumshinda bora upatane naye, si ndio jamani?
Kweli.
Kule nilikokuwa nilikwenda kwa bahati mbaya, mnafahamu wote wananchi wa Bonyokwa.
Kweli.
Kwa bahati mbaya wananchi wa Bonyokwa walikuwa wamependekeza mimi niwe mgombea udiwani wakati ule.
Ndio. Ndio.
Lakini bahati mbaya au nzuri, bosi wangu wa wilaya mhusika, yani mke wake akaja kugombea. Kwa hiyo mimi nikamheshimu bosi wangu, nikampisha agombee kupitia tiketi ya CCM. Kwa hiyo wanachama wakisema bana, angalia upande wa pili kama unaweza kupata mradi ukatekeleza ilani ya nini ya CCM. Nikaenda ule upande wa pili nikafanikiwa, nikashinda, na kazi zangu zote nilizokuwa nikifanya za udiwani na za umeya nilikuwa natekeleza ilani ya CCM.
Kweli kabisa.
Ndio maana katibu hapa amesema alikuwa anani challenge kidogo. Mimi maswali yake nilikuwa sijibu kwa sababu nilikuwa nasema vitu sahihi. Wakati niko kwenye mikutano ya kama diwani, alikuwa anasema unafanya kazi nzuri sana lakini unatekeleza ilani ya CCM. Mimi namezea, sikatai, kwa sababu nilikuwa najua ndio kweli. Chama kinachotawala ndio chenye ilani inayofanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa natekeleza ilani ya CCM. Na tuseme ukweli, ndugu zangu, hakuna tena upinzani katika nchi hii. Wale ambao wamebaki hawataki kurudi ni kwamba hawajitambui au wana roho ngumu. Lakini mimi niliamua kwa moyo wangu wa dhati kabisa kwamba kule nilikokulia tangu chipukizi, tangu Youth League mpaka kwa CCM wanachama, ndiko kuliko nilea mpaka nilipohamia au nilipochepuka kwenda upande wa pili. Lakini nilikwenda kule si kwa matakwa yangu, wote mnajua. Ndio maana nimerudi sasa nyumbani.
Kweli.
Ninashukuru sana tawi langu walinipokea vizuri, kata walinipokea vizuri, na leo napokelewa tena na wanachama wote mbele ya kiongozi wa wilaya. Napenda nishukuru sana kiongozi kwa heshima ulionipa. Ni pia nichukue nafasi hii nimpongeze diwani ambaye alichaguliwa. Ni kijana mzuri, anaweza kufanya kazi, na nimhakikishie kwamba pale atakapokuwa na tatizo anione tu, nitampa ushauri, nitashirikiana naye kumshauri kwa jambo lolote. Nampokea kwa moyo wa dhati kabisa, na msupport kwa kila hali. Kwa hiyo tuko pamoja. Labda lakini niseme tu kwamba kilichonisababisha sana nirudi, mwenyekiti aliwahi kuniambia siku moja tulikuwa kwenye mkutano wa mkuu wa wilaya, ananiambia bwana, rudi kwetu, rudi kwako ulikokuwa. Nikamwambia niko njiani. Nikamwambia mwenyekiti, leo imekuwa rasmi sasa. Umeniona?
Sasa rasmi na mimi iko.
Sasa niseme tu jamani, niseme tu kwamba wale ambao wanapinga juhudi za rais wetu mtukufu John Pombe Magufuli, wale naweza kusema kwamba ni watu ambao wanastahili kupimwa akili, kwa sababu asiyeona mwenye macho haambiwi tazama, si ndio jamani? Watu wote tunaona mambo yanayofanyika. Serikalini kule ameleta nidhamu, wafanyakazi wanafanya kazi kwa moyo, hakuna ufisadi, hamna wizi tena. Vyeti feki vimeondolewa, wafanyakazi hewa, watumishi hewa wameondolewa. Walikuwa wanakula hela chungu mzima, mtu mmoja kigogo anakula mishahara ya watu 17 anaweka tumboni kwake, watumishi hewa. Yote hivyo sasa vimeondolewa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kazi kubwa ambayo lazima tumpongeze rais kwamba amefanya kazi kubwa sana. Haya. Barabara zetu jamani, si mnaziona zinavyopendeza? Sio Dar es Salaam tu, nchi nzima barabara zimekuwa nzuri, amejenga barabara nzuri. Sasa tunakwenda tena na ndege zimeletwa kwa wingi, viwanja vya ndege vimejengwa, ndege zimeshafika 8. Kwa hiyo na bado zinaendelea kuja. Hili ni jambo kubwa sana la kumpongeza rais wetu, si ndio jamani? Lazima tufurahie, tushangilie kwamba rais wetu ni kiongozi mzuri. Kwa hiyo kwa mambo mengi sana ambayo ameyafanya, nikisoma hata kupoteza muda wenu ni mengi mno. Miradi mingi ya mkakati, masoko ya Kisutu inajengwa jipya, stendi mpya Mbezi inajengwa, Vingunguti inajengwa upya, kila kitu kinafanyika kwa ufanisi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana rais na kumpongeza kwa kazi njema. Hivi vyote watu wanapaswa kuviona na wapate kuunga mkono, warudi wote CCM. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube. Endelea kulike na kucomment kile unachokiona kinafaa. Chao.